Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Mpe Bwana sifa na makofi ya heshima kwa kuwa anastahili. Yeye aliyechinjwa akanunua watu kwa kila kabila na kila lugha, ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Familia na malezi ya Kikristo. Katika mfululizo wa semina yetu iliyoko hapa katika usharika wa Mbezi Beach wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, kwenye mfululizo wetu mzuri wa somo linalohusu familia na malezi ya Kikristo, na kualika mahali popote pale unapotutazama, na kualika mahali popote pale unapotusikiliza, na unaweza kumwalika na mwingine juu ya somo hili zuri na somo la baraka juu ya familia na malezi ya Kikristo. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Saa imefika na muda ndio huu na majira ndio haya. Mtukuze mwanao mpendwa Yesu Kristo, mtukuze katikati ya mkutano, mtukuze katikati ya mioyo yetu na nafsi zetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Leo nataka tuangalie kidogo. Tulipata nafasi ya kuangalia wajibu wa mama, tukapata nafasi ya kuangalia jana kwa mapana wajibu wa baba, na limekuwa somo very interested, maana ni kati ya somo nimepata jumbe nyingi sana, na wababa wakisema kumbe tuna hali mbaya kiasi hicho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ujumbe wa jana umekuwa na baraka sana, hasa waliokuwa wanatusikiliza kwa njia ya redio na wale wa njia ya television. Lakini siku ya wamama, kuna mama mmoja kule Karatu akasema, hapa siondoki. Nilikuwa na mpango wa kuondoka, hapa siondoki. Ninasimama, kumbe niko hapa kwa kusudi. Nasimama mpaka kusudi Bwana alilolileta kuolewa kwenye hili boma linasimama. Kwa hiyo kuna shuhuda nyingi ambazo tunazipata kupitia redio na television. Kwa kweli limekuwa somo la baraka sana sana sana. Leo nataka tuangalie hii familia yenye baba, yenye mama, lakini pia yenye mtoto. Yenye mtoto. Mara nyingi sana wataalamu wanasema mtoto ni mtoto, maana ni nafsi hai. Wakati nafundisha somo la watoto, watu wa Compassion Tanzania wakaniambia hakuna somo la watoto, kuna somo la mtoto. Mtoto. Na mtoto ni special, anaweza kusaidiwa mmoja mmoja. Tulipokuwa tunafundisha ile nafasi ya mama, nafasi ya mwanamke, niliwaambia wamama wasiwaingize watoto kwenye kikapu wakati wa kuwaombea. Muombee mmoja mmoja kwa jina lake, mmoja mmoja kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto kwenye familia ni zawadi. Watoto kwenye familia ni wageni. Watoto kwenye familia ni wapitaji. Kwa hiyo kwenye familia iliyobarikiwa kuwa na watoto, lazima ijue ya kwamba watoto tulio nao ni zawadi. Watoto tulio nao ni wageni, na watoto tulio nao ni wapitaji. Ikumbukwe kuwa kama watoto ni zawadi, ni zawadi inayotoka ndani kwa Mungu anayetoa ndani ya ndoa na si vinginevyo. Wala watoto sio ndoa. Wala watoto sio ndoa. Kwa hiyo watoto ni zawadi ambayo baba na mama wanapewa ndani ya ndoa na Mungu. Lakini watoto sio ndoa. Watoto sio ndoa. Mara nyingi watu wanakutana na changamoto ya kutokuwa na watoto kwa sababu waliingia kwenye ndoa kwa mtazamo wa kuwa na watoto. Leo nataka nibadilishe mtazamo wako. Watoto sio ndoa na ndoa sio watoto. Watoto ni zawadi ambayo Mungu anawapa wanandoa kwenye maisha yao ili kutengeneza familia, lakini wanaweza wasipate hiyo zawadi, na hiyo haisababishi ndoa isiwepo kuwa ndoa.
Lakini watoto hawa ni wageni, wanahitaji VIP treatment kwa sababu wanapita, wako kwako kwa muda tu, na baada ya muda utawaachia wakaanze maisha yao, wakaanze nyumba yao, wakaanze familia zao. Kwa hiyo watoto ni wageni. Lakini pia ukumbuke ya kwamba watoto wanapita, lakini ukumbuke wanajifunza mambo mengi sana kupitia wazazi wao. Unahitaji kujua kama mzazi kwamba una wajibu wa kuwatunza, una wajibu wa kuwalea, una wajibu wa kuhakikisha kwamba wanakuwa na nidhamu na kuhakikisha usalama wao. Changamoto kubwa tunayoiona sasa kwenye kizazi chetu ni watoto kukosa usalama. Lakini changamoto kubwa tunayoiona kwenye kizazi hiki kilichomomonyoka maadili, watoto sio wa watu wote. Wakati sisi tunakuwa, watoto walikuwa ni mali ya jamii. Ukifanya kosa utaadhibiwa huko njiani na hautathubutu kumwambia mzazi ya kwamba umeadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu watoto walikuwa ni wa jamii. Leo hii watoto ni wa wazazi, na usimguse mtoto wa mtu. Ukimgusa cha moto utakiona. Mama anaweza kuja amekufungia kanga, kwani umemchapa? Walimu akiwagusa, wazazi wanaenda wamefunga kanga, kwa nini umemgusa? Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mmomonyoko wa maadili na kuhakikisha kwamba adui ana destroy family. Kwa hiyo watoto tena sio mali ya jamii, na watoto ni wa mtu mwenyewe. Na hata mahali pengine wameenda mbali zaidi, unapofika mahali unamsalimia shikamoo mama, anakuambia kwani mimi nilikuzalia baba yako? Kwa hiyo utaona namna ambavyo kuna vitu vingi ambavyo adui amevipanda kwenye familia zetu ili kudestroy watoto. Kwa hiyo watoto hawako salama, lakini kazi ya wazazi ni kuhakikisha kwamba watoto wako salama. Pia tukumbuke kwamba usalama wa watoto kwa katika umoja wa wazazi. Wazazi wanapokaa pamoja, hilo peke yake linawapa watoto confidence na usalama. Wanasema hivi, sijui wangapi waliimba ule wimbo Baba yangu we, wangapi waliuimba? Okay, unakumbuka ile confidence tu alionayo kwamba hata simba akija, maadamu baba yupo, sina mashaka. Kwa hiyo hakikisha kwamba usalama wa muhimu sana ni pale wazazi wanapokaa pamoja, wanapoishi pamoja, wakiwa wamoja, automatic wanauhakikishia usalama wa watoto. Na wala watoto wasiruhusiwe kukutenga au kuweka ufa kati ya baba na mama. Wazazi ambao unaweza kuleta upendeleo fulani kwa watoto wa jinsia fulani na kuwatenga watoto wa jinsia fulani, hiyo pia inahatarisha usalama wa mtoto mmojawapo. Watoto wote ni sawa, watoto wote wanapaswa kulindwa na kutunzwa, wawe wa kike au wa kiume. Mfano, baba akiadhibu mtoto, mama anapaswa akae kimya. Ngoja nirudie tena. Baba akiadhibu mtoto, mama anapaswa akae kimya. Baba akiadhibu mtoto, mama akae kimya. Mama akiadhibu mtoto, baba akae kimya, ili mtoto aone ya kwamba kosa alilofanya halikubaliki kwa baba na halikubaliki kwa mama. Na hata hawezi kukimbilia kutafuta msaada kwa baba kwa sababu amechapwa na mama. Atakimbilia nyumba ya nyumba akalie huko huko, akimaliza arudi. Lakini kuna wazazi leo, ukimgusa mtoto, mama anakuja juu, muue, muue basi, muue kabisa. Kwani ulienda leba? Muue. Kwa hiyo mtoto tayari anatengeneza ufa kwamba kuna mzazi anayemthamini na asiyemthamini. Kwa hiyo kwenye kazi ya kulea hakuna fundi wa kulea, wote tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie kulea watoto. Hakuna mtaalamu, hakuna mwenye PhD wala doctorate ya kulea. Tunaweza kulea tu Kwa sababu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! Kwa hiyo lazima kuna kanuni na sheria na miiko lazima ziwekwe kwenye familia katika kuwalea watoto wetu. Hebu na tuangalie kidogo neno la Mungu linasemaje. Efeso 6:4. Efeso 6:4. Nafasi ya mtoto katika familia. Jana tuliangalia kidogo, lakini anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Nitaka tuangalie ile neno adabu na maonyo ya Bwana. Maana yake hatuna nguvu ya kulea, tunahitaji kulea kupitia neno la Mungu. Angalia, anasema bali waleeni katika adabu na katika maonyo ya Bwana. Maana yake hatuwezi kulea nje ya Bwana. Na angalia ile neno Bwana lina herufi kubwa, maana yake ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Na haiwezekani ukawalea katika adabu na maonyo kama wewe mwenyewe humjui Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ni matamanio yangu kwamba kila mwanandoa afikiri wajibu wake wa kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, ndipo anaweza kulea vizuri, anaweza kulea vizuri watoto ambao Mungu amewapa. Kolosai 3, Kolosai 3:20 mpaka 21. Kolosai 3. Wajibu huu wa kulea katika familia ni wajibu wetu sote. Nanyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona wajibu wa baba, lakini tunaona wajibu wa mtoto. Wajibu wa mtoto namba moja ni kuhakikisha ya kwamba wajibu wa mtoto ule 21 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu ili wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo kumbe tunahitaji kukaa nao. Hebu rudisha 20. Anasema maana jambo hili lapendeza kwa Bwana. Kwa hiyo wanapewa wajibu watoto kuwatii wazazi wao katika mambo yote, katika mambo yote ambayo yanampa Mungu heshima, katika mambo yote ambayo yanamtukuza Kristo. Katika ulimwengu wa leo, si kila mambo yote utakubaliana nayo, kwa sababu kuna wazazi waliokengeuka wasiye na Bwana. For example, unatumwa pombe, unatumwa sigara, na saa nyingine watoto wanafanyiwa sexual harassment. Je, na hiyo tutii? Ndio maana amemalizia ule utii uwe umefungwa katika Bwana. Maana yake pale ningesema, hebu rudisha ule mstari, ningesema hivi: nanyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Yesu Kristo. Haleluya! Jambo hili lapendeza katika Yesu Kristo. Kwa hiyo utii ni namba moja. Na amri ya nne inasemaje? Waheshimu baba yako na mama yako. Na lazima kwenye nafsi ya mtoto anapozaliwa inakuwa tupu, inakuwa tupu, inahitaji wazazi wawekeze neno kule. Na anapoanza kuwa na ufahamu, anamjua baba na anamjua mama, na chochote baba anachosema na mama anachosema anakiamini. Kwa hiyo inategemea wazazi wanasema nini kwa watoto wao, wanatengeneza imani gani kwa watoto wao, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo unasema nini juu ya watoto wako? Unawaambia nini juu ya watoto wako? Kwa sababu kuwatii peke yake hakutoshi. Inategemea familia na wazazi wote kwa pamoja wanawekeza nini kwa watoto wao, kwa sababu wanaamini wazazi, na kwenye nafsi amejaa baba, kwenye nafsi amejaa mama. Kwa hiyo hiyo ndo nafsi ya kwanza, chumba viwili vinafunguliwa. Lakini anapoendelea kukua, lazima sasa wazazi wafanye kazi ya kumwekeza Mungu ndani ya nafsi ya mtoto.
Alafu anapoanza shule, nafsi yake ina mwalimu anaweza kuingia kwenye nafsi yake pia. Anaweza akamtii mwalimu na kumsikiliza mwalimu na kumwamini mwalimu hata kuliko mzazi, hasa kwenye mambo ya shule. Kwa hiyo tunaona mambo haya kwenye nafsi ya mtoto. Mtoto katika nafsi yake ana baba, ana mama. Lazima baba na mama wamwekeze Mungu, kwa sababu anapozaliwa na kuwa na ufahamu, hajui Mungu ni nani. Anategemea baba na mama apande kitu cha Mungu ndani ya mtoto, ili kule ndani ya nafsi ya mtoto awepo Mungu. Na Biblia inasema kwenye Methali 26, 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo. Maana yake lazima kuna jambo unalopaswa kuwekeza. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata ajapokuwa mzee. Na tumesema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo wajibu wa baba na mama ni kuwekeza neno la Mungu kwa mtoto kwa gharama yoyote ile. Alafu namba 4, sasa anaanza kumsikiliza mwalimu, anaanza kumwamini mwalimu. Na saa nyingine ukimsaidia homework, usipomsaidia kama mwalimu wake anavyomsaidia, anaona baba unakosea. Ilinipa changamoto kidogo. Sisi hatukusoma kama wanavyosoma siku hizi. Siku hizi wanasoma A B C D. Sisi tulisoma A B C D. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ya kuwasaidia. Kwa hiyo tukawa na ugomvi kule nyumbani. Mimi namwambia A B C D, ananiambia dadi unakosea, ni A B C D. Kwa hiyo nikaanza kujifunza mfumo mpya wanaojifunza. Kwa sababu sasa tuna kaugomvi huko nyumbani. Kwa nini? Anamtrust mwalimu wake, anamwamini mwalimu wake, na asipomtrust na kuamini mwalimu hataweza kuwekeza. Haleluya! Kwa hiyo lazima wazazi wafanye kazi ya bidii kuwekeza ndani ya mtoto. Wajue ya kwamba mheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Alafu angalia ile amri ndiyo inayokupa wingi wa siku. Wekeza neno la Mungu kwa mtoto. Swali la pili, lini? Lini tuanze kuwekeza? Kwa sababu tumeona akizaliwa, cha kwanza anaanza kujua harufu ya mama. Kwa hiyo anaanza kumtambua mama kupitia harufu yake. Anaweza kumtambua mama kupitia sauti. Anaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo tuanze kuwekeza nini? Hakikisha unaanza kuwekeza neno la Mungu mapema iwezekanavyo. Ndani ya miaka 3 anza kuwekeza neno la Mungu huko ndani. Lakini pia anza kumsemesha hata anapokuwa mdogo. Mfundishe kuimba hata anapokuwa mdogo. Lakini anapofika miaka 5, tumia nguvu nyingi kuwekeza neno la Mungu. Ndani ya miaka 5 ukifanikiwa kuwekeza vizuri neno la Mungu, hataliacha hata japokuwa mzee. Haleluya. Juzi niliwaambia wachawi na waganga wanaanza kuwekeza uchawi kwa mtoto akiwa na miaka 5. Ukimpeleka kwenye uchawi akiwa zaidi ya miaka 5 hawezi kukubali. Kwa hiyo wanaanza kuwekeza kidogo kidogo. Kama kuna mtoto amemtargeti kwamba awe mchawi kama bibi, bibi anaanza kuwekeza kwa mtoto kidogo kidogo toka akiwa na miaka 5. Kwa hiyo nyinyi mkimuona na miaka 14 na ana nguvu za giza, zilianza kuwekezwa toka akiwa na miaka 5. Lakini kwa lazima tuanze kuwekeza mapema neno la Mungu kwa kiwango na kwa kadri ya uwezo alio nao. Lazima tuwafundishe neno la Mungu, lazima tuwape scripture, lazima tuwekee television zenye neno la Mungu, kwa sababu katika ulimwengu ulio corrupt leo hii kuna katuni zisizofaa kuwekea watoto, katuni mbaya, wala usiwaruhusu wazitafute wenyewe. Katuni mbaya zinazofundisha vitu vibaya zimejaa huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lazima uhakikishe una monitor watoto wako wanaangalia nini kwenye television. Lakini jambo la pili, wekeza neno la Mungu. Wanunulie vitabu vya picha. Anza kumfundisha kupita vitabu vya picha. Huyu ni Musa. Musa ni nani? Kidogo kidogo. Na tunapata gharama kubwa, maana kanisa limejisahau kuwekeza kwa watoto.
Tunajitahidi sana kuwapeleka English medium, tunajitahidi sana kuwapeleka nje ya nchi, lakini wanarudi wakiwa wameharibika kwa sababu hatujatumia gharama ya kutosha kuwekeza kwenye neno la Mungu. Tuwafundishe neno la Mungu kwa bidii. Methali 1 mstari wa 7. Tuwafundishe neno la Mungu kwa bidii, wala tusiache. Fanya bidii katika kuwafundisha neno la Mungu. Methali 1 mstari wa 7. Methali 1 mstari wa 7 anasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana, unapowekeza neno la Mungu na Roho wa Mungu anapokaa ndani yake, Roho wa Mungu anampa maarifa. Kwa hiyo usione shida kuwekeza kwenye neno la Mungu, maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wekeza neno la Mungu ndani. Huko ndani kwenye neno la Mungu kuna maarifa. Huko ndani kwenye neno la Mungu kuna hekima. Huko ndani kwenye neno la Mungu kuna tabia njema. Maana atajifunza usiibe, usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo. Ataanza kujifunza, na hapo ndani kuna maarifa, kuna hekima, lakini kuna tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutumie muda kuwafundisha neno la Mungu, tuwasababishe walipende. Kolosai 3:16. Kolosai 3:16. Nafasi ya mtoto. Kolosai 3:16. Unaposoma kwenye Kolosai 3 mstari ule wa 16, 3:16, anasema maneno haya: na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na kwa tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo liwekeze kwa wingi ndani ya watoto, tena liwekezwe kwa hekima, tena wakifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, na huku tukimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Maana yake, ili kuwa na familia nzuri, lazima familia hiyo iwe ni nyumba ya ibada. Waliokuwepo kwenye ibada tulisema ibada haikuanzia kanisani, ibada ilianzia nyumbani. Lazima tuwafundishe watoto wetu neno la Mungu. Neno la Mungu pamoja na maombi. Na maombi tukasema yasiwe ya muda mrefu, yasipungue, yasiwe chini ya dakika 5 na yasiwe zaidi ya dakika 10, ili watoto wasije wakalala. Yale mambo mengine mazito yale utaombea kwenye madhabahu ya chumbani. Tena msiombee mambo yasiyolingana na watoto mbele ya watoto, wala msimwombee baba udhaifu wa baba mbele ya watoto, wala msiongee udhaifu wa mama mbele ya watoto. Hata kama una prayer item inayomhusu baba, chumbani ukiwa peke yako, hata mtoto asisikie. Lakini kizazi cha leo, mama ameokoka kweli mpaka amepitiliza, ananena kwa lugha. Ikifika saa maombi anasema, na huyu baba yenu aliye mlevi, na huyu baba yenu aliye mlevi, hebu tukemee roho ya ulevi. Watoto wanasikiliza hayo maombi, kumbe baba ni mlevi. Hayo sio maombi. Maombi yale mengine yafanyike kule chumbani. Kwa hiyo kwa kawaida kwenye familia kuna madhabahu kubwa ngapi? Ngapi? Madhabahu moja ni ya sebuleni. Hiyo ina watoto, ina house girl, ina house boy. Hata jirani akija anaruhusiwa kuingia kwenye ile madhabahu ya pale na kuomba. Kwa hiyo maombi ya pale, unaombea shule, unaombea maendeleo ya shule, unaombea afya, unaombea ulinzi, unaombea walimu wao ili wapatanishe na watoto wako, alafu unasema amen. Kwa dakika 10 neno limesomwa, nyimbo zimeimbwa, maombi yamefanyika, wanaenda kulala. Sasa ingia huko kwenye madhabahu ya pili iliyoko chumbani.
Sasa shughulika na mambo ya baba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na mtenga huko alikokamatwa, na mtondoa huko alikoshikiliwa. Unajua mwenyewe ameshikiliwa wapi, kwa utataja alikoshikiliwa, na mbandua huko huko. Omba, lala chini, garagara. Watoto hawasikii maombi ya namna hii. Tunakosea sana baadhi ya maombi tunaomba mbele ya watoto yasiyo sahihi. Ni sawa, lakini ameombwa kwenye sehemu isiyo sahihi. For example, house girl yupo, house boy yupo, na mko kwenye maombi ya familia, alafu unamwombea mtoto wa kwanza na unaanza kueleza udhaifu wake mbele ya watu wasiohusika. Hayo maombi mtoto naye mwenyewe yupo, anasikia kudhalilishwa, anasikia vibaya, na anasema kama Mungu wa mbinguni ninavyodhalilishwa hivi ni sawa, pokea maombi haya. Na yeye anaweza kuomba. Kwa hiyo lazima tuwe na namna ya kuombea watoto tofauti katika udhaifu wao. Nimekuwa nikitoa mfano huu mara kwa mara, mara kwa mara. Karibu Mama Mdeme hapa na karibu ndugu yangu hapa. Alafu naomba vijana wawili, vijana wawili. Alafu nitaona vijana tu, nitaona vijana wengine wanaogopa kuja madhabahuni. Ukiona kijana anaogopa kuja madhabahuni, mchungaji anahitaji kurudishwa kundini. Hii ni familia. Hii ni familia. Hii ni familia inayomcha Bwana. Hii ni familia ambayo wanafanya ibada nyumbani kwao. Lakini katikati ya ibada hakuna maana kwamba mtapata changamoto kama familia. Kwa hiyo wana changamoto ya mzaliwa wao wa kwanza, Grace. Ana tabia zisizo sawa na zisizopendeza. Sasa badala ya kuomba pale na kaka yake yupo, badala ya kuomba, Baba, katika jina la Yesu, mtazame huyu Grace ameingia kwenye mahusiano mabaya, ninakemea, tunaharibu. Grace yuko hapo hapo, wadogo zake wako hapo hapo, house girl yuko hapo hapo, house boy yuko hapo hapo. Wanasikia haya sio maombi sahihi. Huyu anasikia kudhalilishwa, anasikia aibu, na baadaye watasema tena tena tena, tumesikia hata mama akiomba jana eh? Yaani nakwambia Grace ameharibika mpaka mama ameingiza kwenye maombi ya siku. Hivi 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 ni nini? Hivi hivi wanataka kujua kile mama alichoombea, wanataka kujua. Kwa hiyo inageuka sasa kuwa kitu cha aibu na cha ajabu. Lakini hebu fikiri, hebu fikiri. Hii ndio nyumbani. Kwa hiyo mmemwacha kwenye, mmetoka kwenye sebule, kwenye madhabahu ya sebuleni, mnampeleka chumbani. Baba yuko upande huu, mama yuko upande huu, yuko Grace, Grace. Mama anamwambia Grace, tunajua 1, 2, 3, 4. Mwenetu le jambo hatulipendi. Hapo hakuna mdogo mtu, hakuna mkubwa mtu, hakuna house girl, hauna house boy, hamna mgeni. Yuko baba na mama kwenye madhabahu ya chumbani. By the way, ameketi kwenye kitanda cha wazazi. Wanasema naye, wakimaliza baba anasema lakini mama sio yeye, huyu ni shetani. Grace, hebu piga magoti. Alafu Grace anapiga magoti. Baba na mama wanaweka mikono. Kwa jina la Yesu Kristo, roho iliyoingia ndani ya mtoto wetu tunaitoa, tunaikemea, tunaiharibu katika jina la Yesu. Hatukuzaa malaya, hatukuzaa kahaba, hatukuzaa mzinzi, hatukuzaa mwasherati. Tumezaa mtoto, tumembatiza, tumempa kipaimara. Huu ni uzao mteule, huyu ni mtu wa miliki ya Mungu, adui hutamtesa. Unang'oa kila pando lililoko ndani yake. Akimaliza, baba na mama wanamuinua, alafu wanamkumbatia, mwinetu usirudie tena, tunakupenda. Oh, haleluya! Hayo ndio maombi yanaweza kumsaidia Grace akabadilika. Rudini tu, hiyo familia imeisha muda wake. Hayo ndio maombi yanaweza kuwasaidia watoto. Kwa hiyo akitoka pale anasema huu ni upendo ulioje ambao baba amenionyesha, huu ni upendo ulioje ambao mama amenionyesha. Hakika nitabadilika, nitabadilika kabisa, maana mmetunza siri, naye ni nafsi hai inaumia. Lakini watoto wanaonekana hawana haki, wanaombewa tu ovyo ovyo. Ni kama vile unavyopeleka maombi. Sisi tuna redio, Mchungaji anafahamu kidogo, tuna redio alafu watu wanapiga simu kwenye maombi ya usiku. Kwa nawaambia ndugu zangu Petro, sangine wanakuwa huko kwenye mkesha, angalieni sana. Mtu anapiga simu anasema mume wangu ni mlevi. Mara nyingi natoa elimu, hapana, tumia namna nyingine. Redio inasikilizwa na mamia, maelfu ya watu. Badala ya kumdhalilisha mume wako, na kesho jirani aliyesikiliza maombi anaambia ero, jana mke wako bwana alikuwa redioni hewani. Kwa hiyo kunahitaji hekima, hekima yote. Hebu turudishie ile Kolosai 3 ule mstari wa 16. 3 mstari wa 16. Utaendelea alafu mpaka 22. Anasema na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima. Unahitaji hekima, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu mioyoni mwenu. Mstari unaofuata, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Endelea. Nanyi wanaume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza kwa Bwana. Mpaka 22. Hapo ndio 22. Asante. Kwa hiyo utaona namna ambavyo kila maombi yanahitaji hekima, kufundisha kunahitaji hekima, neno la Mungu linahitaji unapolitoa mbele za watu, hekima ya Mungu iwepo ndani yako. Kwa hiyo watoto hawa mara nyingi tumewaharibu sisi wenyewe. Hatukuwafundisha, hatukuwaonya, hatukuwaelekeza, hatukuwasababisha wajue Yesu ni nani. Lakini watoto wamebeba image yetu, wanabeba image yetu, na wanatakiwa wasibebe tu image yetu, wabebe image ya Mungu, kwa sababu alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Anza kujiuliza, watoto wangu wamebeba image ya nani? Unaposoma kwenye kitabu cha Methali 8 mstari wa 13. Methali 8 mstari wa 13. Kitabu cha Methali 8 mstari ule wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Lazima tuwafundishe watoto uovu ni nini na dawa ya uovu ni nini. Ni kuliweka neno la Mungu ndani yake. Hebu nenda 10:27. 10:27 Methali. Anasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo watenda dhambi, sitausahau mstari. Bibi yangu alikuwa ananisemesha huu mstari kila siku, na alikuwa ananiambia nikupe shauri, ukizini piga hesabu ya watu uliozini nao, alafu ukishajua idadi yao piga mara mbili, hivyo ndivyo umri wako utakavyopunguzwa. Bibi yangu alikuwa anakupitia mstari kila mara, alikuwa ananikumbusha na kuusema kwangu, na ilinisaidia sana. Hebu rudishe tena 10:27. Anasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki. Sasa mimi bibi alikuwa ananiambia bali miaka yao wazinifu, wazinzi itapunguzwa. Kwa hiyo nikiwa kijana teenager, mistari hiyo anaisoma kila siku kwangu na kuniambia, unataka kuishi muda mrefu, usifanye hiki. Unataka Mungu akupende, fanya hiki. Usimwambie tu usifanye bila kumwambia fanya kipi. Wazazi mara nyingi wanaonya bila kufundisha. Usifanye, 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 usifanye hiki, acha hiki. Afanye kipi? Lazima mambo haya yawe balanced. Usifanye hiki na hiki, madhara yake ni haya, lakini fanya hiki na hiki utabarikiwa. Haleluya! Kwa hiyo lazima mafundisho yale ya balance. Yasipo balance yana, kama vile leo kanisani tumefundishwa sana manabii wa uongo, lakini kanisa halijatufundisha manabii wa kweli. Je, mstari huo hauko sawa kwenye Biblia inaposema hiyo ni mojawapo ya karama, nabii, mwalimu, mtume? Je, katika zile huduma tano nabii hayupo? Yupo, lakini kanisa limetusisitiza juu ya manabii wa uongo bila kutusisitiza manabii wa kweli wakoje. Sasa na wazazi wengi wana tabia kukaripia na kuonya bila kueleza yaliyo haki kwa watoto kufanya. Lakini watoto Mungu aliotupa ni warithi baada yetu. Usipowasaidia watoto wako, una destroy urithi wako. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mambo ya Walawi 25 mstari wa 46. Mambo ya Walawi. Watoto ni warithi, ni warithi baada yetu. Nanyi mtawafanya kuwa warithi kwa watoto wenu baada yenu, wawe miliki yao. Siku zote mtatwaa watumishi wenu kwa hao, lakini msiwatawaliwe kwa nguvu juu ya ndugu zenu hao na wana wa Israeli. Mimi kwa nataka kuangalia ule mstari A. Anasema nanyi mtawafanya kuwa urithi kwa watoto wenu. Nataka kuzungumza kidogo juu ya urithi wa watoto. Biblia inasema mtoto awapo mtoto ni sawa na nani? Ni sawa na nani? Na mtumwa. Kati ya makosa wazazi wengi waliowafanya ni kuwafanya watoto kuwa warithi bila kuwafanya kwanza kuwa watumwa. Mtumwa ana sifa gani? Mtumwa anakuwa chini ya uangalizi wa bwana wake. Hafanyi chochote bila maelekezo ya bwana wake. Kwa hiyo watoto wanatakiwa wawe watumwa kabla ya kuwa warithi. Kwa hiyo lazima kuwe na kanuni na sheria. Ngoja niseme kimoja kwa unyenyekevu tu. Nyumbani kwetu hatujawahi kuficha funguo za gari. Zinakaa mahali tu, kila mmoja anaweza kukizi access, lakini sio kila mmoja anaweza kuendesha gari. Kwa sababu tumeweka kanuni kwamba atakayeanza kuendesha gari, gari nitawapeleka mwenyewe shuleni ukimaliza kidato cha 6. Kwa hiyo nikaweka hiyo kanuni na sheria, hakuna anayegusa gari mpaka akimaliza kidato cha 6, akijiandaa kwenda chuoni atajifunza gari. Na mimi nitaenda kumkatia leseni. Na sheria ya nchi inasema leseni kuanzia miaka mingapi? 18. Kwa hiyo sitakuruhusu. Na wanakuja kwa pressure, baba kwa nini, baba kwa nini? Naambia sheria ya nchi inasema miaka 18, una mingapi? Sasa mimi ndo na 15 baba, lakini naweza kuendesha. Sheria ya nchi, sheria ya nchi. Kwa sababu pia kukiuka sheria ya nchi si sawa. Kwa hiyo wote kule nyumbani wanajua, waliona kwa dada yao alivyomaliza form 6 alijifunza akaanza kuendesha. Wakaona kaka yake amemaliza form 6 akajifunza akaanza kuendesha. Hao wengine wamekaa kimya na wao wanasubiri form 6. Nyumba lazima iwe na kanuni, iwe na sheria, iwe na miiko na isimamiwe, wala isilegezwe na mama kwa sababu baba hayupo. Maana mama anajuaga kulegeza sheria wakati baba hayupo. Lazima wasimame kwenye hizo kanuni ziendelee. Nyumbani kwangu watoto wanarudi saa 12. Hakuna mtoto anaye ni, yani mimi ni kanuni tu nimeweka, sio dikteta wa kipare, ni kanuni tu kwamba watoto wote saa 12. Maadamu uko nyumbani kwangu, hata kama unafanya kazi saa 12, ukikuta saa 12 hujaingia, lazima utangulize maelezo mapema kwamba uko wapi, unafanya nini, uko kwa nani.
Alafu tutaangalia hilo jambo lina tija. Tusiwache watoto wetu kukaa kiholela, ni warithi baada yetu. Lazima tuwafundishe kumcha Bwana, tuwafundishe vile tulivyo navyo. Lakini nyumba nyingi sana hazina kanuni, hazina sheria, hazina miiko. Wewe hujawahi kuingia kwenye nyumba chakula kinapikwa, wengine wanalia sebuleni, wengine wanalia chumbani, wengine wanalia nje, kila mmoja anapakua kwa wakati wake. Hebu fikiri kesho kutwa huyo mtoto wa kiume unamwandaa kuwa baba wa mtu kesho, mume wa mtu kesho. Huyo binti unamwandaa kuwa mke wa mtu kesho. Alafu analia chakula kitandani. Nyumba isiyo na kanuni. Kila mmoja anapakua kwa wakati wake. Mama anakuja jikoni anasema, mbona na fulani mmemnyima? Ya kupasa kukutana na hayo, maana ndicho ulichopanda. Haleluya. Kwa hiyo katika kulea hawa warithi ambao Mungu ametupa, lazima tuweke kanuni na tuzisimamie. Lazima tuweke sheria, saa 12 watoto wote wawe ndani. Huwa nataniaga naambia kuku wanaingiaga saa 12. Saa 12 ikifika kuku wote wanarudi ndani, na kila mmoja anajua mlango wa kuingia kwake mapema. Sasa nyinyi mbona kuku zinawazidi akili? Watoto lazima waingie ndani mapema. Hii ni kuhakikisha usalama wao, lakini kuhakikisha kwamba kesho na wenyewe wanafuata kanuni hizo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, una kanuni? Una sheria? Una miiko? Hakuna nyumba inayokosa mambo hayo. Ikikosa hayo mambo inaharibikiwa. Na unajua aliyezitunga hizo sheria ni nani? Baba. Anayezisimamia kuzitekeleza nani? Mama. Haleluya. Zikikosekana sheria na kanuni, kujizuia kunakosekana. Kila mmoja anakuwa mwamba. Akitokea anasema mwamba huyo, mwamba huyo. Hapana, lazima tuwalee watoto wetu ni warithi baada yetu. Zaburi ya 127 mstari wa 3. Zaburi ya 127 mstari wa 3. Watoto ni warithi. Watoto ni warithi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Wana ni urithi ambao Bwana ametupa. Kwa hiyo usipomlea unapoteza urithi wako, kwa sababu watoto ni urithi Bwana aliotupa, na tumbo lilozaa ni thawabu kwa Bwana. Kwa hiyo lazima tuwatunze tukijua kwamba ni warithi. Lakini warithi wana vita. Marko 12 mstari wa 7. Inawezekana hiyo sikuwa nimewapa. Marko 12 mstari wa 7. Marko 12 mstari wa 7. Ukiacha warithi wako watauawa kabla ya wakati. 12. Anasema, lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Kuna watu ambao wanajua katikati ya uzao huu kuna blessing. Katikati ya watoto wao kuna mmoja aliyebarikiwa, au hii familia imebarikiwa. Nguvu za giza zina uwezo wa kujua mtoto huyu amebeba nini. Kwa hiyo lazima tuwaprotect kwa maombi. Mimi sikujua kama nimebeba utumishi, lakini nikiwa mdogo mchungaji wangu, nilikuwa nikitoka Sunday school lazima nikamsalimie mchungaji kwenye ibada, na mchungaji alikuwa anatoa skola yake ananiwekea nikiwa mdogo, mara kwa mara, mara kwa mara. Sikujua ni nini anaweka kwangu, na mimi sijui kama kitheolojia inakubalika, lakini mara kwa mara amekuwa akifanya hivyo. Lakini kumbe alikuwa anaweka utumishi ndani yangu. Haleluya! Unawekeza nini kwa mtoto wako kama mrithi? Weka neno la Mungu kwa nguvu ndani yake, kwa gharama yoyote ile. Ukifanikiwa kuweka neno la Mungu ndani ya huyo mtoto, huyo mtoto kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, hata kuwa wa kawaida.
Nini kitakachomsaidia neno la Bwana uliolipanda ndani yao? Lakini watu wanaomzunguka watasemaje? Isaya 61 mstari wa 9. Isaya 61 mstari wa 9. Isaya 61 mstari ule wa 9. Wale wanaozunguka, wale wanaomtazama, watakapomuona watasemaje? Kuna neno watakalosema. Anasema na kizazi chao wanaomcha Bwana kitajulikana katika mataifa. Sema katika mataifa. Sio katika taifa. That's a very great word of God. Kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Wekeza huko, maana watakapowaona watasema yes, heri tumbo lililomzaa huyu mtu, heri tumbo lililomlea huyu mtu, heri matiti aliyomnyonyesha huyu mtu. Maana hatakuwa tuna sifa kwenye nchi, atakuwa na sifa kimataifa. Lakini haiwezekani kutokea kama hatutawekeza kwa nguvu huko ndani. Kunahitaji uwekezaji. Mgeukie jirani yako mwambie kunahitaji uwekezaji. Uwekezaji wa nguvu lazima ufanyike kule ndani. Hebu rudisha tena ule mstari, Isaya 61 mstari wa 9. Na kizazi chao, kizazi kinachomcha Bwana hakipotei, hakiharibiki, hakipotei. Kizazi kinachomcha Bwana kinakaa kizazi baada ya kizazi, na kinakuwa na faida kwenye nchi, kinakuwa na faida kimataifa. Anasema na uzao wao na kabila za watu. Anasema okay, na katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote wanaowaona watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo tunapowekeza hakuna hasara. Hata wanaotuzunguka kule nje watasema, umeona watoto wa fulani? Jamani, wale watoto wamebarikiwa. Angalia asili na siri iliyoko ni katika neno la Kristo. Wapendwa, nitazameni. Kuna kitu wazazi waliwekeza kwetu, ndio maana tuko hapa. Lakini sisi tumeshindwa kufanya kwa watoto wetu. Kuna kitu wazazi walifanya, ndio maana tuko hapa. Lakini watoto wetu hatujafanya kitu kwao. Lazima tusikie wivu na kudaiwa, tena wivu wa Roho Mtakatifu na kudaiwa kunakoleta deni, kwamba mimi nilifundishwa vizuri na bibi na baba na mama, lakini nimeshindwa kuwafundisha watoto wangu vizuri. Kama leo kuna watu wanasema heri tumbo lililomzaa Tumainieli. Je, Tumainieli akiondoka, je tumbo lake litaendelea kuwa heri? Heri, heri, heri tumbo lililomzaa Tumainieli. Yule bibi ameshaondoka, Tumainieli yupo. Je, Tumainieli ataacha ile heri iendelee? Maana heri inatoka kizazi na kizazi na kizazi, na ole inatoka kizazi na kizazi na kizazi. Familia imchayo Bwana itabarikiwa. Familia imchayo Bwana itaona neema, itapunguka ndani yao. Familia imchayo Bwana hakutakuwa na divorce. Familia imchayo Bwana hapatakuwa na kuharibika mimba. Familia imchayo Bwana hapatakuwa na tasa. Familia imchayo Bwana hatapakuwa na ushoga, maana ni familia inayomcha Bwana, na wale wanaomtazama watasema familia hii imebarikiwa. Lakini kwa sababu kuna uwekezaji, nazungumzia uwekezaji, uwekezaji kwenye imani. Tumewekeza sana kwenye secular education, hebu tuwekeze kwenye imani sasa, ili hizo baraka ziendelee kuwepo, ziendelee kuwepo. Kwa hiyo lazima tuwafundishe. Isaya 54:13 anasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Lakini kumbuka nimekuambia imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Lazima tuwekeze kwanza. Anasema watu wengi sana wanasimamia mstari wakiomba, na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani ya Bwana itakuwa juu, itakuwa nyingi. Okay, unapoomba umewekeza? Kama hujawekeza atafundishwaje na Bwana?
Je, umemuunganisha na madhabahu? Kama hujamuunganisha na madhabahu, atafundishwaje na Bwana? Okay. Wangapi wanafuatilia ubatizo? Wangapi wanafuatilia ubatizo? Kwetu ni sakramenti, si ndio? Wangapi wanafuatilia sakramenti ya ubatizo? Kabla mtoto hajabatizwa, mzazi anaenda kuandikisha wapi? Ofisini, si ndio? Alafu kule ofisini mchungaji anakuja na cheti hapa madhabahuni, na saa nyingine amekishika. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini mchungaji tena anauliza swali, mnataka mtoto abatizwe kwa jina gani? Umewahi kujiuliza? Na ana cheti, na cheti kimeshaandikwa jina. Au kule ofisini kwenye mafundisho ya namna kumlea, maana wachungaji wanafundisha kabla ya ubatizo mafundisho ya namna kumlea mtoto kiimani. Kule umeandikisha mtoto huyu aitwe Imanueli, lakini anapoletwa hapa kubatizwa, mchungaji anakuuliza tena, mtoto huyu aitwe nani? Wangapi wanajua maana yake? That's a very interested. Wangapi wanajua? Wanyoshe mkono. Kwa nini anarudia? Anataka lile jina likiitwa liitikie kwenye madhabahu aliyobatizwa. Na ndio maana atarudia tena, huyu mtoto mnataka aitwe nani? Kwa sababu kila mtoto, kila mtu kuna mahali ameunganishwa kwenye madhabahu, aidha ya Mungu aliye hai au ya miungu. Hakuna mtu anayeishi bila madhabahu. Na ubatizo maana yake ni kumfanya mtu kuwa mali ya Kristo. Kwa hiyo anawauliza wazazi na wadhamini, mnataka mtoto huyu nayembatiza leo aitwe kwa jina gani? Wanasema aitwe Imanueli. Mchungaji anasema Imanueli na kubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake lile jina la yule mtoto limeandikwa na kidole cha Mungu kwenye madhabahu alikobatizwa. Kwa hiyo popote pale anapoenda ameunganishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana mchungaji amelirudia lile jina kulisema mbele ya madhabahu. Sasa ni kitendo kikubwa sana cha kiroho, japo tumezoea tu, we take simple, kwa sababu tunaona tu ni kawaida, lakini ungejua meaning, ina maana ngumu kweli kwenye ulimwengu wa roho. Alafu mchungaji anashika maji, Imanueli na kubatiza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana yake unamuungamanisha huyo mtoto na madhabahu ya Mungu aliye hai. Mkimaliza mnatoa sadaka, mtoe sadaka. Amtoe shukrani ya ubatizo. Si mnatoa shukrani ya ubatizo? Unajua maana yake ni nini? Umemtolea sadaka ya kumuunganisha na hiyo madhabahu. Na wengine wanakuja na visadaka hata havina maana. Ile ni sadaka yenye nguvu kweli kweli, maana ile sadaka inatengeneza agano la milele na huyo mtoto. Adui akimuita kule nje, jina lake linaitikia kwenye madhabahu, na hii madhabahu ina damu ya Yesu Kristo. Hakuna atakayemgusa, amefunikwa na hiyo damu, analindwa na hiyo damu. Haleluya! Tungejua hiyo thamani ya huo ubatizo na yale maneno na ile jina linaitwa mara ya pili, ungejua thamani yake, ungekuja na sadaka ya kuimarisha agano la mtoto wako na Mungu. Kwa hiyo kama unataka uzao wako uwe uzao uliobarikiwa, muunganishe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Toa sadaka kwa ajili ya mtoto wako, kumwombea ili Mungu amsimamishe kwenye hilo agano. Angalia ile nadhiri mnayoweka kwenye ubatizo. Unaikumbuka? Wanaoikumbuka waseme kidogo. Namkataa na mambo yake na kazi zake, najitoa kuwa wako. Umewahi kutafakari kidogo hilo agano unaloliingia? Hii ni behalf. Alafu leo unamwacha huyo mtoto anaharibika. Kila aliyeshiriki kusimamia ubatizo, kila aliyefanya nadhiri ya ubatizo akaacha watoto wake wakaharibika, Mungu atamdai kwa sababu ni covenant. Wala sio mchungaji, Mungu atadai kwa sababu ni agano la uaminifu ulioingia. Na ndio maana ni furaha sana siku anapokiri mwenyewe, siku ya kipa imara, kwamba at least nimemsogeza mpaka hapa. Sio kukaa high table, sio kunywa soda, sio kula, sio kupewa heshima, kwa sababu siku ya ubatizo unapelekwa high table, unakaa unafikiri huo mzigo uliowekwa kwenye. Mungu aliponifundisha swala la ubatizo na gharama ya msalaba kwenye ubatizo wa watoto, Sijui kama nimesimamia mtoto. Niliacha kabisa, niliogopa. Maana saa nyingine tunasimamia kwa mazoea tu. Unajua wajibu unaokiri hapa kwa niaba yake na kwamba utamsaidia. Alafu sikiliza Bwana, ni jambo gumu sana. Kuna kipengele kanainua washarika. Sikakumbuki mchungaji vizuri. Kuna kakipengele kanainua washarika wanasimama na sisi tunaungana na wale waliobatiza mtoto na waliodhamini mtoto kwamba na usharika tutawasaidia. Na usharika kako kakipengele. Na wangapi wamebatiza siku za karibuni wanakumbuka? Kwa hiyo lile agano haliishi tu kumtunza yule mtoto kiroho kwa mdhamini na mzazi. Ngoma inageukia pia kwa washarika. Na nyinyi washarika mtamlea mtoto huyu, si ndio inakuwa hivyo? Na nyinyi washarika mtalea mtoto huyu katika Kristo. Washarika wanasema ndivyo tutakavyofanya na Bwana atusaidie. Hivi kweli mnawasaidia? Tunazungumza juu ya watoto hao ambao ni zawadi Mungu ametupa, na maagano tunayoingia katika kuahidi kuwalea katika Kristo Yesu. Na washarika wote wanaitikia hapa Mbezi Beach 300, 600, na Mungu na atusaidie. Alafu kesho kutwa unatoka hapo nje unamfanya vibaya mtoto wa mwenzako. Huwezi kubaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo gharama ya kulea ni yetu sote, lakini ili uwe uzao uliobarikiwa lazima tuinvesti kwa watoto. Mgeuke jirani yako mwambie tumia muda kuwekeza kwa watoto wako. Na inalipa. Inalipa wapendwa, inalipa. Inalipa. Hakuna aliyewekeza isilipe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwafundishe. Hebu rudisha Isaya 54:13 tena. Lazima tuwafundishe. Sio tu kwamba watafundishwa na Bwana, lakini lazima tuwekeze kitu kwao, tuwaunganishe na madhabahu ili Bwana ahusike nao. Haitokei tu automatiki. 54:13. Haitokei tu automatiki. Anasema na watoto wangu watafundishwa na Bwana. Haitokei automatiki, lazima uwekeze kwao, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi, itakuwa nyingi. Utakuta watu wanaombea huo mstari, hauna maana kama ukuwekeza kwao. Anasema na watoto wangu watakuwa vichwa, hawatakuwa mkia. Huo mstari hauna maana kama hujamwekeza Mungu ndani yao. Unasema watoto wangu watakuwa na akili kuliko wakufunzi wao. Huo mstari hauna maana. Sio mistari yote ya Biblia inawahusu watu wote. Kuna mistari ya Biblia inawahusu wale tu waliounganisha watoto wao na madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakisema mistari hiyo inakwenda, inawagusa, inawasaidia. Haleluya! Kwa hiyo lazima kuwekeza huko, kuwekeza kwa nguvu zetu zote huko, tukijua kwamba Bwana anaweza kutusaidia. Methali 22:15. Methali 22:15. Methali 22:15. Methali 22:15. Lazima kuna uwekezaji mkubwa ambao tunahitaji kuwekeza juu ya watoto wetu. Na tunakuja kukumbushana tu hapa. Anasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuza. Usiondoe mstari hapo, usiondoe mstari hapo. Hebu usome ule mstari. Una kitu gani umekiona pale? Hebu usome vizuri, hebu usome vizuri, hebu usome kwa jicho la ualimu. Hebu usome vizuri kwa jicho la ualimu. Kama lipo. Anasema hivi, ujinga, maana yake mtoto akiwa mjinga hahitaji maombi. Hujanisikia? Mtoto akiwa mjinga hahitaji nini? Anahitaji nini? Fimbo. Lakini je, siku hizi human right inasemaje juu ya fimbo? Simguse mtoto. Juu ya jinsi ambavyo ulimwengu unataka kudestroy family. Kwa hiyo ujinga umefungwa ndani ya mtoto. Tena anasema ndani ya moyo wa mtoto. Kitu gani kitakachomsaidia? Lakini fimbo ya adhabu inasemaje? Hebu malizia. Lakini fimbo ya adhabu. Lakini fimbo ya adhabu.
Sio maombi. Lakini ulimwengu unasema usimguse mtoto. Ulimwengu unasema mtoto asichapwe fimbo. Ulimwengu unasema haki ya mtoto. Na mimi nasema kwenye moyo wa mwanadamu kuna upumbavu na fimbo. Amnyimaye mtoto wake mapigo hatafanikiwa. Kwa hiyo watoto, sikiliza, lazima mchapwe. Lakini wakati unamchapa mweleze kosa lake, kwa sababu ni kibiblia. Acheni ulimwengu uliochanganyikiwa. Sisi tulichapwa na ndivyo tulivyo leo. Haleluya. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo wazazi tunalea watoto wetu kama mayai. Kwa hiyo tunapoteza urithi wetu. Mtoto anatoka shuleni, unampeleka kwanza, wewe ndio umemsaidia begi, unampakiza kwenye gari la shule. Alafu akija, wao mtoto, mtoto, unachukua tena begi. Akifika ndani analala kwenye kochi, anacheza na game. Alafu akimaliza hajui hata kufua underwear. Mtoto anatakiwa aanze kujifunza kufua akiwa na miaka 5. Akishindwa kutakatisha, mzazi anamsaidia kumaliza kutakatisha. Aanze kufua soksi zake za shule, zile nguo nyepesi aanze kufanya. Lakini mtoto amedekezwa. Nina kesi moja ya mchungaji niliyoletewa, in fact mbili mwaka huu ulivyoanza. Kesi ya kwanza, kijana akasema, baba, nimekuja kwako, ukiona mabadiliko fulani usishangae. Nikasema mabadiliko gani? Akasema huyu mwali, huyu mke aliyeoa hajui kupika, kwa hiyo namrudisha kwao miezi, mama yake akamfundishe kupika. Nikamuuliza swali, ulimuoa akiwa na miaka mingapi? Akaniambia alikuwa na miaka 26. Nikamwambia kama amekaa kwa mama yake miaka 26 hajajua kupika, miezi 3 atajua. Hebu tutafute namna nyingine, labda umpeleke kwenye shule ya mapishi kuliko kumpeleka, peleke kwenye shule ya mapishi. Na hii miezi 3 unamrudisha kwa mama yake, huku nyuma huku na yeye ndiye mlinzi, manake lindo litakuwa anything can happen. Sasa nikupe shauri rafiki yangu, usimrudishe kwa mushi, mpeleke kwenye shule ya mapishi. Alafu nikamwambia na najua iliko mahali pale wanafundisha mapishi pale. Akasema sasa atakubali? Akasema kwani ulimwambia akakataa? Usimwambie, acha mama Mbwambo akaongee naye. Hii ni kusaidia tu kusiwe na gepu, maana adui anatumia gepu kuleta uharibifu kwenye familia. Na mimi nikamweleza kama unaona jinsi ambavyo wazazi wengi leo wanaibika, watoto hawajui hata kupika chai. Mwingine akaja, in fact aliyekuja ni mzazi, akaniambia mwalimu, Bwana Yesu asifiwe, amen, nina kitu kigumu unanisaidiaje? Nikamwambia kitu gani? Akasema kila Jumamosi na Jumapili mwali na kijana wangu wanarudigi nyumbani, na wakirudi nyumbani nimestudy kwa miaka 2 nimestudy, wakirudi nyumbani wana demand chakula hicho hicho kwa miaka 2. Nikasema chakula gani? Akasema kijana anasema mama, leo tutakuja kwako Jumamosi, kwa tukitoka kazini tutakuja kwako, mimi nitakuja na mboga, wewe tusongee ugali na mchicha. Kwa hiyo kile kijana anaenda anachoma nyama ya kutosha nyumba nzima analeta. Mama alivyofuatilia, mke hajui kupika ugali na kijana anapenda ugali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo angalia jinsi tunavyowalea. Hatutawekeza tu elimu ya ufalme wa Mungu, tutawekeza pia maarifa. Na bahati mbaya sisi tuliosoma zamani tulijifunza kule shuleni kitu kinachoitwa domestic science. Wangapi walisoma domestic science? Enzi zile, bila kujali mwanaume wala mwanamke. Leo hii hakuna domestic science. Rafiki yangu, mimi nikishindwa uhandisi naenda kulima mchicha, kwa sababu kule primary, tena primary wala sio sekondari, maana mimi nilisoma shule ya ufundi toka awali. Primary nilifundishwa Shule ilikuwa na ng'ombe, shule ilikuwa na bustani, shule ilikuwa na yani zile varieties vyote tulifundishwa. Nakumbuka kuanzia darasa la 4 mpaka la 7 niliwahi kuwa na tuta la cabbage, nilikuwa na tuta la nyanya, nilikuwa na tuta la carrot mpaka namaliza, na nilikuwa na siku ya kukamua ng'ombe za shule. Leo hii hiyo elimu hamna, lakini je, tunaweza kuwafundisha watoto wetu? Tuna vitu vya kuwekeza hasa huku town. Watoto wakitoka ibada wanakimbilia wote kwa mama, wanafikiri ni upendo, kumbe watu wamekuja kunywa chai, maana hawajui kupika chai. Na wamama anasema sawa tu, sawa tu, hasa wamama wa mjini, waachilieni watoto wenu wakakae na watoto wao, wakalee watoto wao huko. Wanakuja na wajukuu wote hapo, nafikiri ni upendo. Hakuna upendo, kuna mahali kuna shida, patafute. Haleluya! Utawekeza juu ya watoto wako ukijua kama Mungu amekupa watoto wa kiume ni waume, ni mume wa mtu kesho. Kama amekupa mtoto wa kike ni mke wa mtu kesho. Na mambo yakiharibika, anasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Kuna mmoja nilimsikia kwenye social media akasema ugali, kupika ugali. Mimi hata sijala ugali, sijawahi kula ugali wala sijui, lakini najua kidogo namna kidogo anavyofanya. Sijui anachemsha maji, sijui anafanya nini, hawajui. Hivi wangapi wanajua kwamba chai ina doda? Kuna chai ambayo haivi, kuna chai ambayo haivi. Muulize jirani yako, unajua kupika chai iliyoiva? Bwana Yesu asifiwe. Katika kulea ni kitu kipana kinachohitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtaalamu wa kulea, bali Roho Mtakatifu aweza kutusaidia kuwalea watoto wetu na kwa sifa njema. Haleluya. Na swala la kupika sio swala la mtoto wa kike, hata mtoto wa kiume. Kwenye familia yetu tulizaliwa watoto 8, msichana mmoja. Nyumba nzima tunajua kupika. Na kuna siku moja nikiwa na nafasi napika. Na siku hiyo nikisema leo niko jikoni, kitu kimoja tu kinanipa shida, kukata vitunguu. Macho yote analia machozi. Kwa hiyo wananisaidia kukata vitunguu. Wakishamaliza napika. Na wote wanahamia jikoni, nasema leo dadi anapika, leo dadi anapika. Tafuta muda wa kukaa na watoto. Tafuta muda wa kwenda jikoni kupika. Hiyo ni shule kwao, kwamba baba anapika na mimi napaswa kujua kupika. Haleluya. Lakini Dar es Salaam tuko bize. Na ndio maana serikali imeomba tusipime DNA Dar es Salaam. Mikoa mingine tuendelee tu na DNA, lakini Dar es Salaam tusipime. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupate muda wa kukaa na watoto. Watoto wanajifunza kupitia wazazi wao. Watoto wanajifunza kupitia imani ya wazazi wao. Watoto wanajifunza kupitia matendo ya wazazi wao. Kama familia ni gomvi. Juzi nilisema neno gumu kidogo, wangapi wanalikumbuka? Ukitaka kuoa kamchumbie mama mkwe. Ukitaka kuoa kamchumbie mama mkwe. Mama mkwe kama anakaa vizuri na mume wake, na watoto na wenyewe watakaa vizuri. Haleluya. Kamchumbie mama mkwe. Kama mama mkwe ni mkorofi, kama binti alivyo ndivyo na mama yake, kwa sababu alijifunza kwa kuona. Haleluya. Ni shule ngumu kidogo, lakini kazi ya kulea inahitaji msaada utokao kwa Bwana. Kazi ya kulea inahitaji kumwomba Roho Mtakatifu. Kazi ya kulea inahitaji kufundisha neno la Mungu. Kazi ya kulea inatakiwa ifanywe na jamii nzima na sio familia. Walimu wafanye kwao, wahea wafanye kwao. Lakini kulea, kazi ya mwalimu sio. Watu wengi wameachia watoto wao lelewe na walimu. Kazi mara nyingi nasema kazi ya mwalimu ni kufundisha pai mara kipenyo. Kazi ya mwalimu ni kufundisha pai mara kipenyo. Lakini mtoto aleje, aongeeje, namna kumtengeneza ni kazi ya wazazi. Kazi ya wazazi lazima wawafundishe malezi bora watoto wao. Hii itawasaidia hata kesho. Acha shule wawafundishe pai mara kipenyo, lakini huku nyumbani Wafundishe elimu ya jamii ya namna kukaa na watu, namna kuongea na watu. Unafika kwenye nyumba mtoto hasalimii na wanaona sawa tu. Unaingia kwenye nyumba, mnakutana mtoto mlangoni, anaona mtu mzima anaingia, anampiga mgeni kikumbo, anapita. Unafika kwenye nyumba, mtoto anaambia salimia mgeni, anafanya mabega namna hii. Nyinyi hamjawahi kukutana nayo? Amegoma sasa, amegoma kumsalimia mgeni na anakumbua mbele ya mgeni, amegoma sasa. We nani, msalimie mtoto? Amegoma. Alafu mzazi sasa, ndivyo alivyo huyo, hebu naondoka hapa, hizi tabia zako bwana. Hakuna tabia bwana, tumeona ulivyoshindwa kulea. Haleluya. Tumeona jinsi ambavyo hukuwekeza kwa mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo lazima kama tunataka kumbuka, mstari unaotuongoza ni Nabii Isaya 58 mstari wa 12, anasema nanyi mtainua kizazi, misingi ya vizazi vingi. Kwa hiyo assignment ilionayo, napiga kelele namna hii, yamkini kuna mtu mmoja atanielewa. Tufanye kazi ya kuinua misingi ya vizazi vingi. Tunainua kwa nini imebomoka? Tunainua kwa nini imeharibika? Tunainua kwa nini? Kwa sababu eneo halikaliwi, limebaki ukiwa. Kwa hiyo tuna kazi ya kuinua misingi ya vizazi vingi. Wapendwa, ni elimu ndogo sana, wala saa nyingine unaweza ukacheka ukafurahi, lakini nataka nikwambie inaweza kukusaidia na kubadilisha kabisa tabia ya watoto wa nyumbani kwako. Lazima tutumie gharama kuwekeza, na sio kuwafundisha tu neno la Mungu, lakini kuheshimu wazazi, kuheshimu wakubwa, kuwa na adabu na kadhalika na kadhalika. Tumeacha hiyo kabisa. Unafika kwenye nyumba ya mtu da, mpaka unasema huyu Mungu amhurumie. Sasa hawajakuwa ni wadogo namna hii, wakikuwaje? Si ndio wanarudi kumpiga baba? Si wanarudi kumpiga mama? Si ndio wanarudi kufanya vitu vya ajabu? Kwa nini? Kwa sababu leo hii tunawaleta watoto kwenye maombi, mambo yameshaharibika. Na kwa nini tusianze mapema? Tuanze mapema, tusisubiri mpaka mambo yameharibika ndio tunaanza kukemea, tunaanza kuleta kwenye maombi. Unajua mtoto yuko hivi, unajua mtoto yuko hivi. Wapi ulikuwepo mpaka hali ikawa mbaya? Lazima tufanye kazi ya kuwaombea watoto. Lazima wazazi wasimame pamoja kuhakikisha watoto wao ni warithi baada yao, kwa hiyo wawekeze kwao. Nilikutana na baba mmoja, na alikuwa ni baba mkatili sana kwenye familia, na mtoto wake hakufanya vizuri, lakini nilivyotafuta historia ya mtoto nikagundua makosa yalikuwa ya wazazi. Mtoto Olevo alisoma Cambridge, curriculum ya Cambridge. Alivyomaliza Olevo, A-level akamrudisha Nectar. Kwa hiyo kwenye A-level hakufanya vizuri kwa sababu curriculum ya huku na huku haviendi. By the way, niliwauliza aliwezaje kuingia huku high school kwenye Nectar wakati ametokea kwenye, na yenyewe ina shida kidogo, lazima kulikuwa na vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu hizo nani haziingiliani. Ukisoma Cambridge uendelee na Cambridge mpaka mwisho, kwa sababu University of Dar es Salaam haichukui watu wa Cambridge, inachukua watu wa Nectar. Siku hizi wameliongeza na jina lingine nafikiri. Kwa yule mtoto hakufanya vizuri, kwa hiyo baba akakasirika, akamchongea mkokoteni wa chuma, akamwambia mimi na wewe tumemalizana. Mkokoteni ule pale nje, baba very rich, wana biashara kubwa, mkokoteni wako ule pale nje na uendelee na maisha. Mtoto akawa amekata tamaa. Nikawa nahubiri kule Moshi, bibi mmoja mzee akanifuata. Sasa unajua watani wangu, akasema unajua yule tajiri mkubwa kule Arusha? Bibi huyo ananiambia, unamjua yule tajiri mkubwa kule Arusha? Akasema kule Arusha kuna matajiri wengi bibi.
Anasema kuna mmoja tu ambaye ni mkwe wangu. Akanitajia jina. Nikamwambia okay, namfahamu. Akasema pale kuna shida kubwa, mjukuu wangu ametengenezewa mkokoteni na ni kama wamemreject, naomba uende ukamsaidie. Nikamwambia nitamsaidiaje? I know that familia, taisaidiaje? Akaniambia ngoja nimpigie mwanangu simu. Akampigia mtoto wake na yule mama niliporudi akaniita. Nikamwambia wewe nipe mtoto niongee naye. Kwa hiyo akamleta kijana akaja ofisini kwangu. Cha kwanza alipokuja ofisini kwangu akasema na ilaani hiyo siku baba alionizaa. Kwa hiyo nikajua huyu amejeruhiwa vya kutosha. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia umewahi kukutana na baba mbaya kama baba yangu? Nikamwambia sijui, labda unieleze. Akaniambia baba hana rafiki yoyote ambaye naweza kusema huyu ni best friend wa baba. Baba yangu akifunga duka lake anaenda gym. Kule gym akienda anafanya mwenyewe mazoezi, hataki hata mwalimu. Akitoka anaendesha gari lake moja kwa moja, anakuja anakaa kwenye pembe moja, kochi moja limewekwa pembeni. Haongei na mama wala toka nina miaka 19 sijawahi kumwona baba akicheka na mama. Wakiingia kwenye gari ni namna hii serious. Sijawahi kumwona baba ameongea na sisi. Baba hajawahi kuja hata kuangalia maendeleo ya shule. Baba hajawahi kuja hata kwenye parent day. Baba hajawahi kuja hata kwenye graduation. Baba hajawahi kuja hata kujua naendeleaje. By the way, baba hatajui nguo ninazovaa. Mama yangu ndiye kila kitu changu. Na sasa amenitengenezea mkokoteni wake huko kule nyumbani. Nikaanza kumuuliza, ulipata division ngapi high school? Akanieleza ni mbaya kidogo, hairidhishi. Na sasa nikasema plan B, tukakutafutia certificate kwa kutumia kicheti cha form 4. Ulisoma Cambridge. Tunafanyaje? Tukazungumza, tukazungumza, tukagundua kuna chuo kinakubali. Mimi nikachukua initiative kwenda chuoni. Nikazungumza na chuo. Chuo by the way Mzumbe wakati ule inatoa bado certificate na diploma. Wakasema huyu aje asome certificate. Kwa hiyo safari inakuwa ndefu hiyo. Kwa hiyo akasoma certificate miaka 2. Mama ndiye analipa, baba mkokoteni huko pale nje. Akamaliza akasoma diploma miaka 2. Na Mungu akamtia moyo kweli, hakukata tamaa. Akaenda kusoma degree miaka, kwa jumla imekuwa mingapi? 7. Alafu akarudi baada ya kumaliza degree. Siku moja tunatoka kanisani, nikashangaa mtu anakuja mbio kwangu, akanishika mkono. I say, kijana tayari ana degree. Ile kazi uliofanya, kijana tayari ana degree. So unajua akipata degree ni wa baba. Tunavyozungumza hivi kijana ana masters. Ngoja nikwambie, usiwasababishe watoto wako wakate tamaa. Wasaidie kuinuka pale ambapo hawajafanya vizuri. Wasaidie kuwatia moyo pale ambapo hapako sawa. Huyo mtoto anayemwona ni mbaya aweza kuwa mtoto mzuri sana. Sasa hivi ndiye mtoto anayesimamia mali za nyumbani. Ndiye mtoto anayefanya vizuri kuliko watoto wote kwenye ile familia. Na baba na proud. Haleluya. Hivi tusingekutana naye, hivi nisingekutana na yule bibi mzee kule kijijini, hivi ingekuwaje? Lakini leo ana digrii 2. Leo ndiye anayesimamia kila kitu pale na vitu vinaenda vizuri, na mzee anajisifia sasa nimepata mtu, lakini alikuwa rejected. Nataka nikwambie, watoto wetu wanaweza kukosea, watoto wetu wanaweza kutufanya vibaya. Tuwatie moyo, tuwatie moyo. Wanaweza kufanya vizuri tena, wanaweza kuinuka tena. Inahitaji kuwatia moyo. Kwani wewe ulikosea mara ngapi? Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Nataka leo tupate nafasi ya kuombea watoto.
Kumbuka leo kuna sadaka maalum. Wangapi wana bahasha na wangapi hawana? Leo tutatoa pia sadaka kwa ajili ya mwanaume. Na leo tutakuwa na maombi hapa. Mtu ambaye ana bahasha nyosha mkono, utapatiwa bahasha. Kuna mtu hana bahasha hapa, tafadhali angalia ile mikono, angalia ile mikono. Sadaka ya leo tunatoa sadaka kwa ajili ya mwanaume. Bwana ausaidie uzao wa kiume. Wale ambao hawakuwepo jana wanaweza, nafikiri bado iko kwenye online na kwenye YouTube, fundisho la jana litakusaidia sana, litakusaidia sana, litakupa awareness hali tuliyoko sasa. Kwa hiyo leo tuna sadaka maalum kwa ajili ya mwanaume. Lakini leo pia tutapokea bahasha, maana kesho tutakuwa na sadaka ya kumkomboa mtoto, awe wa kike au wa kiume, kwa sababu kesho nitaanza kufundisha sasa somo la familia general, baada ya kumaliza haya makundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka yako ya leo ni sadaka maalum kwa ajili ya ukombozi wa mwanaume, ukombozi wa fikra, ukombozi wa akili ya mwanaume. Maana dunia inaitegemea akili ya mwanaume, lakini adui ameikamata na kuishikilia. Lakini pia kesho tutakuwa na sadaka, na kwenye sadaka hiyo andika, weka huko majina ya watoto wako, weka huko, na tukimaliza tutatumbukiza kwenye boksi la maombi, yakae huku. Njoo na sadaka kwa ajili ya watoto wako, kwa mmoja mmoja, kwa sadaka yake. Weka na majina yako, tumbukiza huko kwenye sanduku la maombi. Acha akae huko mwaka mzima, yanaombewa. Haleluya. Kwa hiyo leo pia tutakuwa na sadaka. Kesho pia tutakuwa na sadaka ya bahasha, na sadaka hiyo watachukua sadaka zao, wataweka hayo majina kwenye kapu, tutayaombea. Wakimaliza watatumbukiza kule. Acha watoto wetu wakae kwenye madhabahu. Acha wakiitwa waitikie kwenye madhabahu. Acha wakitafutwa wapatikane kwenye madhabahu. Acha tuwaweke kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Acha tuwafanyie maagano kwenye maombi ya agano na watoto wetu, tuwaweke kwenye madhabahu. Andika kama una watoto na wajukuu, andika wajukuu, weka huko. Mungu siku moja atakumbuka hawa ni wajukuu wa yule mama aliyeomba. Wangapi wamenielewa kwamba leo tuna sadaka ya bahasha na kesho tuna sadaka ya bahasha kwa ajili ya mtoto? Lakini kesho tutazipokezwa sadaka kimaalum, tutaziombea na hatimaye majina yatatumbukizwa kule kwenye ile box. Acha tuache watoto wetu kwenye madhabahu. Hakuna mwenye ujuzi wa kulea, hakuna mwenye PhD ya kulea. Mungu atulelee watoto wetu, Mungu atufundishie watoto wetu pamoja na wajukuu zetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa jinsi ambavyo umenitumia siku ya leo kwa ajili ya fundisho hili la nafasi ya mtoto na namna ambavyo tunafanya makosa kwenye kulea. Tusamehe Yehova, tusamehe Mungu mkuu, tusamehe mfalme mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zinazotawala juu ya watoto wetu, falme za giza zinazoleta uharibifu hazitasimama wala hazitakaa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Saidia mtu huyu mmoja mmoja anayekutumikia leo kwa sadaka zake na dhabihu zake anazoleta mbele zako kwa ajili ya mwanaume, kwa ajili ya mtoto wa kiume, kwa ajili ya mwanaume. Fungua akili za wanaume, achilia roho ya hekima, achilia roho ya maarifa. Pamoja na kwamba dunia inahitaji inataka kumdestroy mwanaume, tunamwekea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo, akalindwe na kutunzwa, akalindwe na kuhifadhiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusamehe pale ambapo hatukufikisha somo hili mahali panapostahili. Oh, ni tuliachilia lile tu ambalo Bwana ulipanga liachiliwe, lakini tupe neema siku ya kesho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.